Kodi, ushuru ni malipo ambayo watu wanatozwa na serikali. Kodi ni chanzo kikuu cha mapato kwa serikali za kisasa. Mapato haya yanagharamia shughuli za kiserikali, mishahara na marupurupu ya watumishi wa dola, gharama za huduma zinazotolewa na serikali au shughuli za umma, kwa mfano shule, hospitali, ujenzi wa barabara, polisi, mahakama au jeshi.
You've been dancing all day long at Jabulani.
Kwa hakika kuna njia mbalimbali za kutoza kodi au ushuru ambazo ni kodi ya moja kwa moja kutoka kwa wananchi, mfano kodi ya mapato. Kila mtu mwenye mapato hutozwa asilimia fulani kulingana na jumla ya mapato yake ya kodi isiyo dhahiri kupitia bei ya bidhaa au huduma. Mfano wa kodi ya mauzo, bidhaa zinaongeza kodi ya mauzo kulingana na asilimia ya bei ya bidhaa kwa kiasi. Hii huongeza juu bei ya bidhaa husika. Kwa hiyo ni wateja wanaolipa kodi hii kupitia bei. Kodi zinategemea mali ya watu, kwa mfano kodi kwa nyumba au eneo la shamba lake. Siku hizi kodi hutozwa kama pesa, lakini kihistoria, katika mazingira ambapo watu hawana pesa taslim, kodi ilitolewa pia kwa njia ya kazi, mfano ujenzi wa barabara, ambapo wananchi wote wa eneo fulani walipaswa kushiriki na kuchangia kazi yao kwa muda fulani.
The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani. For you to find romance at Jabulani. I said you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance.
Kwa hakika iwe kodi ama ushuru, mara zote hupitishwa kwa sheria ya bunge au baraza la madiwani kuonesha kwamba umma unakubaliana na maamuzi haya ya umma na unatambua. Sheria zinazotokea bungeni huwa zinasainiwa na rais, bali sheria zile ndogo ndogo kutoka baraza la madiwani nchini Tanzania huwa zinasainiwa na waziri mwenye dhamana na serikali za mitaa, yaani TAMISEMI. Iwe sheria ndogo ndogo au sheria zenyewe, zote hizo ni sheria tu. Unaposema jambo hili japokuwa lipo katika sheria, lakini je, jambo hilo ni sahihi? Baadhi ya watu ni wagumu kuelewa maana jambo hili, wanadhani kila sheria ni sahihi. Sio kila sheria ipo sahihi. Zipo sheria zenye kasoro tele ambapo lazima zifanyiwe marekebisho, maana sheria zote lazima zitazame jamii yenyewe ilikuwa inaishi vipi kwa miaka mingi. Je, madhara ya maisha yao yalikuwa yapi? Kwa inaangalia zile athari, changamoto ya yale maisha yao na hiyo sheria inapokuja. MwAnA kWeTu ninaamini sheria sio kila kitu, na hata kama sheria zenyewe zinatungwa na bunge au baraza la madiwani na kusainiwa na waziri au rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Narudia kusema zipo sheria nyingi zinazotungwa kinyume na uhalisia wa maisha ya Watanzania, na hapo ndipo MwAnA kWeTu siku ya leo anaipiga mbiu yake ya mgambo na kuzikataa sheria hizo.
Kilichonishawishi upole wako na heshima yako. Wazazi wangu wamekusifia sana kwa tabia yako, sura yako ya upole inanivutia, shepu twiga mwenda pole najivunia. Oh, tupeane mapenzi iwachome, na kama namba waisome, hata tukigombana wasione, washike jembe wakalime. Mapenzi mazuri wakutane wawili wanaopendana, Sizidishe washauri, watasababisha tuje kugombana. Ae. Angalia shepu kawe masepetu, angalia jicho Hamisa Mobetto, karangi kake Elizabeth Michael, yani we mrembo, wallahi nachukua jiko, wino wangu wa milele, nauza dagaa ili ninunue motoka nikuridhishe, unanipa furaha na nguvu ya kusaka chapani sikuangushe. Tuna nyota ya Adam na Hawa, oh, tunavyopendana hata wakituchukia ni sawa. Oh, tuaminie mama, wanaona umenipa dawa. Oh, wanaongea sana, chunga usije kuota mbawa. Oh, ukana cha dailema nacheka Kiingereza maana nacheza ya watu natupia mbali. Jamani, kwa kweli hamtoweza. Basi baby nikumbatie mama, angalia shepu, kumbatie kawe masepetu, angalia jicho Hamisa Mobetto, karangi kake Elizabeth Michael, yani we mrembo, wallahi nachukua jiko, wino wangu wa milele milele.
Msikilizaji wangu, hebu nikukumbushe maneno haya ya Profesa Issa Shivji akiwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam akitoa mada. Alisema kuwa siku hizi kila jambo unalotaka kufanya utasikia unatakiwa kuomba kibali kwa fulani. Haya mambo zamani hayakuwapo. Haya ni mambo ya aibu. Kwa hali hapa Tanzania ilivyo siku hizi tunatakiwa kuomba kibali, na iko siku Watanzania tutaomba kibali hadi cha kupumua. Kibali, kibali, kibali. Hilo sio sahihi. Na kuomba msikilizaji wangu nitolee mfano wa sheria ndogo zenye shida kwa halmashauri ya manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza. Abiria anapoingia kituo cha mabasi cha Nyamhongolo akiwa anasafiri kwenda Musoma mkoani Mara, anakata tiketi yake nje ya kituo au anakata online kwa kiasi cha shilingi 12,000 kutoka Mwanza hadi Musoma. Abiria huyu mkononi amebeba tiketi yake, iwe ya kukata dirishani au electronics. Akifika getini kuingia kituo hiki ili apande basi, anatakiwa kulipa ushuru wa kuingia ndani ya kituo kwa shilingi 200. Akiwa ndani ya basi kabla hajaondoka, akibanwa na haja, anashuka basini anakwenda chooni ndani ya kituo cha hicho cha Mwongoro humo humo, analipa tena ushuru wa huduma ya haja kwa shilingi 300. Hiki ni kitendo cha aibu, ni kitendo cha kihuni, na huu ni ushuru wa kupumua. Kweli Tanzania leo tunatunga sheria ndogo ndogo za ushuru wa kupumua? Kwa mujibu wa utamaduni wa Kitanzania, mtu akibanwa na haja kwanza anakimbilia chooni, kisha ndio anaweza kuja kuwasalimia wenye nyumba baada ya kujisaidia. Maana lile ni jambo la aibu, mtu kama akijikojolea ama akijiarishia hadharani ni jambo la fedhea, wakati waungwana wapo kando yake. Sheria ndogo ndogo ya halmashauri inaruhusu kukwapuliwa hizo shilingi 500 kwa kila abiria. Jamani, kitendo cha kukata tiketi 12,000 kwenye wenye basi wanalipia gharama ya chombo chao kupata huduma katika kituo hiki. Kwa nini basi hilo lilipie huduma hii na abiria mmoja mmoja alipie tena huduma hiyo hiyo?
596 644, 596 44, 596 644.
Kwa nini Mtanzania alipe huduma ya haja kwa shilingi 300 wakati ana tiketi mkononi?
Na sitaki, nawachia kina Fatima watazungumzia, sitaki kusisitiza umuhimu wa kuzungumzia utawala wa sheria.
Na kufanya uchambuzi wa dhana nzima ya utawala wa sheria. Kitabu cha marehemu Nyalali pia ilikuwa na title Rule of Law. Nigusie jambo moja tu, hayo tutazungumza kwenye mihadhara, lakini nigusie mambo moja tu. Utawala wa sheria ni dhana pana zaidi. Utawala wa sheria haina maana, haina maana kabisa. Na Mwalimu aliwahi kuandika hivi, nchi moja ambayo tulikuwa na utawala wa sheria kweli kweli ni kwa Afrika Kusini, wakati wa Kaburu, ndio kulikuwa na utawala wa sheria. Ukiwa na sheria mbovu, utawala wa sheria haina maana. Na sitaki kusema zaidi, lakini hivi karibuni tumepitisha sheria nyingi ambazo ni mbovu mbovu mbovu. Nitaje moja tu ya takwimu, sijui kama umeisoma. Hatuzungumzi sana. Mimi niliposoma, yani sikuweza kuamini. Wewe ukifanya uchambuzi wa kisayansi kule chuo kikuu, kwa mfano ya PhD, unakusanya takwimu, unachambua takwimu, huwezi ukapublish zile takwimu kama hujapata kibali cha Bureau, nini wanasema Bureau of Statistics. Huwezi. Sitaki kuzungumza zaidi, lakini kuna sheria kama hizi ambazo lazima tuziangalie. Tunaelekea wapi? Tutakuwa na utafiti na uchambuzi wa aina gani kama tukianza kudhibiti takwimu? Nitoe mfano mdogo tu alafu nitamaliza. Ukiangalia growth rate ya GDP, takwimu rasmi zinasema uchumi wetu unakuwa kwa 7%. Sawa, ukichukua GDP. Sasa mimi nikifanya uchambuzi wa takwimu zile na kuonyesha kwamba sekta za uzalishaji actually zinakuwa kwa 2%. Sawa, sekta za uzalishaji. Na kama sijapata kibali siwezi nika publish hiyo, kwa sababu imepingana na official position. Ingawa mimi nimetumia takwimu zile zile, isipokuwa mimi nachukua ukuaji wa sekta za uzalishaji, sio sekta zote. Sasa ndio maana nimesema ni muhimu sana kuzungumzia dhana ya utawala wa sheria, kwa sababu utawala wa sheria ni zaidi ya utawala wa sheria. Na by the way, sheria haitawali, ni watu wanatawala kwa mujibu wa sheria. Hakuna kitu kama sheria kutawala, ni watu wanatawala kwa mujibu wa sheria.
Hayo ni maelezo ya Profesa Issa Shivji juu ya madhara ya baadhi ya sheria tunazotunga nchini Tanzania. Hawa abiria wanaotumia vituo hivyo vya mabasi vinavyojengwa kwa kodi yao ni maskini, lazima waonee huruma. Kituo cha Nyamhongolo kinahudumia pia watalii wanaokwenda kutalii mbuga ya Serengeti. Hivi wanatuonaje sisi wa Tanzania? Viongozi wa TAMISEMI lazima wawe wabunifu kwa kila chanzo cha mapato, na lazima kiangalie, je, kinakinzana na utamaduni wetu? Je, wageni wanatuonaje?
Tanzania ndiyo nchi pekee yenye wanyama wengi tena kuvutia. Serengeti, Ngorongoro, Manyara, Mikumi Pake, wanyama wengi waonekana. Watalii kutoka ng'ambo mwakaribishwa, Mje kuona mengi mnaporudi kwenu mkasimulie. Watalii kutoka ng'ambo mwakaribishwa, mje kuona mengi mnaporudi kwenu mkasimulie.
Mtu kuingia ndani ya kituo kama anayo tiketi ya basi aingie bure kituoni na apate huduma za choo bure bila malipo yote. Kibaya zaidi, ndani ya kituo cha mabasi cha Nyamhongolo kuna maduka, kuna hoteli na mikahawa kadhaa. Mnadhani wanapoingia watu kwa gharama, hata kama wana tiketi, maduka ndani ya kituo hiki na mikahawa itakosa wateja na mwisho wa siku biashara zitafungwa. Kwa utafiti wa MwanaKwetu, sheria hii ndogo ya kituo cha mabasi cha Nyamhongolo alisaini Mheshimiwa Innocent Bashungwa akiwa waziri wa TAMISEMI. Kwa hakika sheria hii haikupaswa kusainiwa na haikupaswa kutumika. Kwa kulipa shilingi 300 kwa huduma ya choo ndani ya kituo hiki ni sawa kabisa na kuomba kibali cha kupumua kama alivyosema Profesa Issa Shivji, na hilo kwa Tanzania halikubaliki.
Ina wanyama wengi tena wa ajabu wa kuvutia, watalii wote mwakaribishwa kuona wanyama wetu Tanzania.
Wananchi mnaombwa mwe wakarimu kwa watalii. Watalii mnakaribishwa nchini Tanzania, mje muone wanyama wa ajabu kama vile tembo, simba wakipanda mti, twiga, nyati na chui. Bahari yetu ina mchanga mzuri. Vile vile mnakaribishwa, njooni muone mlima mrefu katika Afrika, Kilimanjaro.
Tanzania ina wanyama wengi tena wa ajabu wa kuvutia, watalii wote mwakaribishwa kuona wanyama wetu Tanzania. Tanzania ina wanyama wengi tena wa ajabu wa kuvutia, watalii wote.
MwanaKwetu upo sasa. Jamani, haya mambo ya ushuru yanakuwa kero hadi ushuru wa haja. Haya ni mambo ya aibu katika taifa la wastaarabu. Zamani haikuwa hivyo. Tunashindwa hata kulipia mtu wa kufanya usafi wa choo hadi abiria wakapata huduma hiyo bure.
Tunajitia aibu kwa wageni wanaokuja kutembelea taifa letu na wanatushangaa. Kwa sasa MwAnA kWeTu anaomba waziri wa TAMISEMI wa sasa ashughulikie jambo hili.
Kama kinda la ndege nimetulizana kwenye kiota changu, tena sina mawenge, nipe ubawa wako ndo shuka yangu. Kama pombe mwenzako mi umenilewesha sembe sidengu, tena bonge la boya mi kwako nimefika makoko matandu. Sina mapepe ya mbuzi macho mbele nyuma, ina tulivua kondoo mwendo na inama hey. Sina tamaa za jogoo kutaka kila tembe niwe naye, wivu ni donda la roho, shida gani upone kisa nyama ya kangaro ukinipa nala sikinai kushiba sawa nini oh samaki ngalala nikajichoma mwiba na kangaro ukinipa nala sikinai kushiba sawa nini oh samaki ngalala nikajichoma mwiba na kutia doa nikakupa chiki bado nipo nawe adhira kwa fanani wakikutia doa nitakupa chiki unanipetipeti mapenzi ya tanga ahe kwenye bedi sitoki unavyonikanda wendo tanga na mimi mlingoti tufunge na kanga ahe nisitue kijoti usijeleta janga naona baridi oh wanitoka mawendo koti koti kwenye yetu ligi oh tukikutana unani kochi kochi mami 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 oh unanikosha mwezi oh kwenye lavu naongeza malavu nafanya na data mwezi oh mami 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 oh
Jina langu ni Adeladius Makwega, nasema kumbuka, ushuru wa kibali cha kupumua haukubaliki. Na kutakia siku njema.
ukinipa nala sikinai kushiba sawa nini oh samaki ngalala nikajichoma mwiba na kangaro ukinipa nala sikinai kushiba sawa nini oh samaki ngalala nikajichoma mwiba wakikutia doa nitakupa chikimani bado nipo nawe adhira kwa fanani wakikutia doa nitakupa chiki mami bado nipo nawe adhira kwa fanani Wikiendi twende wapi? Chagua na kupa nafasi, gari au tupande farasi, kiasi tugonge glasi. Wikiendi twende wapi? Chagua na kupa nafasi, gari au tupande farasi, kiasi tugonge glasi. Yeah.